Kwa jina naitwa Jovinus John. Kama ndo mara ya kwanza kufuatilia channel yetu, hii ni Charity Kuku Farm. Karibu, kama huja subscribe, naomba subscribe hapo upate channel yetu. Leo tuko Arusha Leganga. Leganga hapa posta hapa. Tumekuja kumbadilishia mteja wetu nipo, maana alikuwa anatumia nipo, nadhani unaiona hii. Sasa ambayo tumekuja kubadilisha, tutakuonesha ndani wakati tukiwa ndani. Karibu ndani tuangalie kitu gani ambacho kipo. Ndio, kama mnavyoona, huu ni mteja wetu mwekezaji, amewekeza kuku wake kama unavyoona. Keji tulimfungia sisi, na leo tulikuwa tumekuja kumbadilishia nipo ambazo unaona nipo ni hizi hapa, kwa sababu unaona ina utofauti hapa, unaziona zina utofauti. Hii nipo inamwaga maji sana bandani, kiwastani maji yanaloa bandani. Ukiangalia hii maji yakidondoka wengine wanakunywa hapa chini, kwa maji hayashuki chini. Maana ukiangalia wameloana walivyokuwa wanatumia hii nipo, nadhani unawaona walivyoloana. Lakini leo tumembadilishia hizi nipo kwa ajili ya kutoa ile tatizo la kuloana kuku. Nadhani hawa chini na hawa juu unaona ni utofauti wake. Hawa chini wameloana, wa juu hawajaloana. Kwa hiyo unaona walivyokuwa wakinywa wanaloanisha wa chini. Ndio tumekuja leo kumrekebishia na kumbadilishia nipo. Na tayari tumeshafunga maji hapo kawaida. Maji hapo kawaida hapo maji yanatoka kawaida. Kwa unaona yakitoka yanadondoka hapo. Wengine wanakunywa hapo. Mmoja anadondoka, wengine wanakunywa hapo. Kwa maji hayashuki chini kama unavyoona hapo. Kwa hiyo unaona utofauti upo kabisa, unauona. Hii maji kidondoka anadondoka chini moja kwa moja, anamloanisha kuku wa chini. Ndio. Na tuna washauri ambao watu hawajarekebisha hizi nipo, maana bado ni hasara, kuku wanaumwa sana ukiwa unatumia hizo nipo nyeupe, maji yakiwaloanisha, of course uokotaji wa mayai utakuwa ni mchache, kuku ataumwa mara kwa mara. Nadhani unavyoona kama hivi tumembadilishia nipo zake. Sisi tungemuita elezee tulivyombadilishia nipo imekuwaje. Dada, habari?
Salama.
Kwema.
Wema.
Hivi hapa ni kwa Mr. nani?
Kwa Miss Osiana Molel kutoka Liganga, Usa River, Arusha.
Okay. Ndio, tulikuwa tunapenda tukuulize jambo moja. Tulivyokufungia hizi nipo, utofauti wake ni nini kwa nipo nyeupe hizi hapo na yeye hapa, utofauti wake ni nini?
Mpaka nimeamua kubadilisha nipo, hizi nipo nyeupe zilikuwa zinanipa changamoto ya kudondosha maji. Kuku walioko juu walikuwa wakinywa maji wanaloanisha kuku walioko chini, na pia chakula kilikuwa kinaloana sana kwenye fida. Kwa hiyo unakuta chakula kinaharibika, yani kila baada ya muda inabidi upite utoe chakula kilicholoa uweke chakula kingine.
Ndio. Na kwa wale ambao bado wanatumia hizi unawashaurije?
Inategemea na mtu, kama kwake anaona iko sawa. Kwa watu wengine kuna baadhi ambao nimeona kwa watu wao wako sawa, lakini kama inasumbua wanaweza wakabadilisha tu wakaweka hizi nipo za vikombe. Kuna ambazo nimezitumia, nimeziangalia, naona ziko sawa, ni tofauti na nipo nyeupe.
Ndio. Na nilikuwa sijajua idadi ya kuku. Naona una kuku wengi kweli. Kuku wako ni wangapi?
Kwa wewe unaona wengi, lakini kwa mahitaji ya wateja wangu mimi naona ni wachache, wako 920.
920. Lakini bado kuna ambayo mtu unakuta na 500 anaona, au inategemeana na mtu mfukoni ukoje?
Inategemea, ya hilo pia lina mata. Kama hauna mfuko wako hauko vizuri, hauwezi ku nani, inategemea, kila mtu anaweza kufika hapa. Hata mimi naona bado sijafika, ninatakiwa kulingana na mahitaji ya wateja wangu, naona bado sijafika, natakiwa kuongeza kuku.
Okay, kwa wale ambao hawaja subscribe naomba msubscribe hapo channel yetu Charity Kuku Farm, gusa alama ya kengele. Hapa tuko Leganga, Arusha. Nadhani mnaona mwekezaji alivyowekeza. Bado kuna kitu kingine tunawashauri ambao mtu hajafunga nipo, ambao bado wana ufugaji ule wa chini, unaweza ukafunga pia nipo kwenye ufugaji wa chini. Na kwa wale ambao tayari umeshafunga cages hizi lakini maji bado yanasumbua, unaweza ukamtafuta Charity Kuku Farm hapo tukakuhudumia. Karibu, tunawakaribisha sana. Msisahau kusubscribe hapo channel yetu na kugusa alama ya kengele. Bado tunaendelea kutoa huduma kawaida. Ukiwa Arusha, kama uko Arusha, ofisi zetu ziko Sakina kwa Ede. Mtaa wetu unaitwa Olosiva. Kwa Dar tuko Tegeta Nyuki. Ofisi zetu zipo. Karibuni, tunawakaribisha Charity Kuku Farm. Karibuni, tunawakaribisha msubscribe channel yetu. Hii ni Charity Farm. Na upatikanaji wa nipo, unaweza ukatupigia kwa simu namba unaziona hapo juu ya skrini, na bei ya nipo 3000 kwa wahitaji. Na hizo pipe ziko aina mbili, unaweza ukanunua ile ya dukani silikota ukatoboa mwenyewe. Kuna hapa inayotoka kiwandani moja kwa moja, kwa maana yake bei zitatofautiana. Hii hapa ikiwa imetobolewa 3200. Ukija kuangalia ile ya dukani 4500, ile ya silikota. Unaona bei zinatofautiana. Kwa hiyo ukiagiza unaagiza pipe zako ambazo zimeshatobolewa, unaweza ukafunga bila usumbufu. Ufugaji watu wazingatie. Sasa tunagusia kwenye swala la banda. Pili, swala la maji na usafi. Ukiwa na banda bora unaweza ukafuga bila tatizo yoyote. Watu wengi sana sasa hivi wanasumbuliwa na kitu kinaitwa bombolo kwa sababu ya mazingira yao wanayofugia. Na ndio maana tumekuja hapo Charity Farm, unaona tunaweza tukakutengenezea local cage kama hii ya mbao, hata kama una nafasi kidogo ukafuga kuku wengi. Inasaidia kwa sababu kuku hali kinyesi, kuku hagusi chini, sio kama ile ya kwenye malanda. Kwenye malanda kuna vitu vingi sana, unapata magonjwa mengi sana, kwa sababu bado kuku anakula kinyesi anachokitoa, anachokinani kile kinyesi bado anakula, bado atakunywa maji machafu. Daktari ni ngumu sana, kwa sababu hapa kuku kuumwa ni vigumu sana. Na ukiwa na kuku kama ni 900 kama wako kwenye banda la chini la malanda, kumuona kuku anayeumwa ni vigumu sana. Lakini hapa kama unavyoona wametengwa kuku watatu watatu. Kwa hiyo asipotaga moja utajua kwamba moja hajataga. Kama inategemeana wewe umejipangaje kwenye mradi. Wale ambao ndo form 1 anaanza kufuga, naomba azingatie kitu kimoja, banda. Cha pili azingatie banda bora. Cha pili maji bandani, ndio, na mbegu bora ambayo inafaa. Kama semina tunalo group la WhatsApp. Kama unataka kuungwa kwenye group la WhatsApp ambao unaweza ukapata ratiba za semina, namba hizo hapo juu ya skrini, utachukua hizo namba uingie WhatsApp tukuunge kwenye hilo group. Kama haja subscribe, naomba subscribe channel yetu Charity Kuku Farm, wakombozi wa wafugaji. Amen. Asante, karibuni, tunawakaribisha.